Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo ni siku nyingine ambayo Roho Mtakatifu ameachilia neno kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yetu. Neno lenyewe linatoka katika kitabu cha Mathayo 21, Marko 11 na Yohana 12. Ni habari ambayo unaifahamu. Yesu aliwaagiza wanafunzi wake akawaambia, enendeni mpaka kijiji ambacho kinawakabili, mtamkuta mwanapunda na punda wamefungwa kwa pamoja, wafungueni mniletee. Swali la kwanza la kujiuliza, walikuwa wawili, lakini kwa nini achaguliwe mwanapunda peke yake? Na Yesu alijuaje kwamba hawa punda wako sehemu fulani? Ni kwa sababu Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo everywhere alipokuwepo alikuwa anajua tukio gani linafuata. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba baada ya siku kadhaa itakuwa hivi na hivi na hivi, lakini wanafunzi wake walikuwa wamuelewi. Lakini tuna lengo au jambo ambalo Roho Mtakatifu alinipa kujua katika hii mistari ni kwamba huyu punda ni nani? Huyu punda ni nani? Punda kwenye hii mistari alitumika kama destiny helper kwa Bwana Yesu. Alitumika kama mtu wa kumsaidia kufika mahali au kumtambulisha Bwana Yesu. Kwa sababu unaangalia baada ya Yesu kumpanda mwanapunda alishangiliwa sana, akaambiwa sana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, aliitwa mfalme. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini Yesu baada ya kumpanda mwanapunda ndipo ashangiliwe? Kwa sababu Yesu tunaona katika mahubiri yake yote alikuwa anatembea. Sasa kila siku alivyokuwa anatembea, kwa nini hakushangiliwa? Kila siku alivyokuwa anatembea, kwa nini watu hawakumuita mfalme? Waje wamuite leo alipokuwa amepanda punda. Na kwa nini amuite punda kwenye safari yake? Kwa sababu punda ni mnyama ambaye ana mwendo wa taratibu. Na ninajua mtu anapotafuta kisaidizi ni anatafuta ili kimsaidie kama ni kufika mahali. Kwa mfano farasi anatusaidia kufika mahali fulani. Lakini kwa nini amchukue punda na ana mwendo mdogo? Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa punda alikuwa maalum kabisa kwa ajili ya kumsaidia Yesu. Alikuwa ni kama destiny helper wa kumsaidia Yesu kumvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaona, ukijiuliza maswali mengi unakuta kwamba hakukuwa kuna sababu kubwa sana ya Bwana Yesu kumhitaji yule punda kutembea. Lakini unaona alimhitaji yule punda kwa kumsaidia. Unaona Yesu alipewa title nyingi sana pale. Ukisoma kitabu cha Mathayo 21 utaona kuanzia 1 mpaka chini. Alipewa title nyingi. Kwa nini? Kwa sababu amempanda mwanapunda. Bwana Yesu asifiwe. Hatuongelei kuhusu habari za mwanapunda kuheshimiwa, tunaongelea Yesu kupewa heshima baada ya kumpanda mwanapunda. Kwa hiyo unaona kabisa kuna watu ambao wako specific kwa ajili ya kutusaidia sisi kutoka level moja kwenda sehemu nyingine, kutoka cheo kimoja kwenda wapo watu ambao Mungu amewadesign. Wapo watu ambao special Mungu amewadesign kututoa kwenye level moja ya kihuduma, kutoa kwenye level moja ya masomo, kutoa kwenye level moja ya kazi kwenda sehemu nyingine. Lakini kuwa detect hawa watu ni kazi ngumu sana. Yesu ilimlazimu kuwa na Roho Mtakatifu ndani, alijazwa na Roho Mtakatifu ili kuweza kumdetect huyu punda alipo. Na walikuwa punda na mwanapunda, akachaguliwa mwanapunda peke yake. Kwa nini achaguliwe mwanapunda peke yake? Ni Roho Mtakatifu ndiye aliyemsaidia kutambua. Kwa hiyo katika maisha yako kuna destiny helper ambao wako mahali, yani tunapo kwenye field zetu, kila mahali tulipo, kazini, shuleni, kuna destiny helper ambao Mungu amewaandaa tayari. Kuna mahali wapo wamefungwa. Ni kiasi cha Roho Mtakatifu kusema na mimi kwamba wako mahali wakafunguliwe. Ni wewe wa kumfungua, kwa sababu unaweza ukawa naye alafu usimjue. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu kujaa ndani yetu. Roho Mtakatifu, tuwe sensitive sana na Roho Mtakatifu kiasi kwamba tuwajue destiny hapo, kwa sababu hawa ndio watatusaidia kututoa kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Hawa ndio watatusaidia sisi tushangiliwe. Hawa watatusaidia sisi tuonekane ni wafalme mahali ambako tulikuwa tunapita kila siku au tunafanya kazi kila siku. Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu, Na kuombea Roho Mtakatifu aliye ndani yako akufungulie macho ya rohoni upate kuwajua na kuwatambua wale destiny helper ambao Mungu amewaweka maalum kwa ajili ya kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika kazi yako ninakuombea, katika masomo yako, kila mahali ninakuombea katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akupe usikivu, Roho Mtakatifu afungue macho yako upate kuwajua our destiny helper ambao watakusaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine, katika jina la Yesu Kristo ninakuombea nikiamini, amen.